Kenneth Simbaya ni rais wa klabu za waandishi wa habari Tanzania, lakini mshauri wa masuala ya afya ya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Wajibu wa vyombo vya habari katika utafutaji wa rasilimali za ndani kwanza ni kuihamasisha jamii. Tunapozungumza jamii ni pamoja na wananchi pamoja na serikali kuona umuhimu wa kutumia rasilimali za ndani kwa ajili ya kutumisha ama kuongeza bajeti ya afya. Na afya ni jambo la msingi sana, hatuwezi kuacha afya ya Watanzania kuwa mikononi mwa wafadhili. Kama tunavyoona, asilimia kubwa sana ya bajeti ya Wizara ya Afya inachangiwa na wafadhili na fedha wanazolipa watu binafsi kutoka mifukoni mwao. Sasa hii ni hatari. Sasa sisi kama vyombo vya habari, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba jamii inaelewa, lakini pia ni kufuatilia matumizi. Unajua, wakati fulani tunaweza kuwa tunalalamika, kumbe hizi fedha ni lazima tujue kwamba wizara inatoa shilingi ngapi, kule zinafika shilingi ngapi. Kwa hiyo ni wajibu namba moja. Lakini wajibu namba mbili ni jamii lazima ishiriki kwenye mchakato mzima wa kutengeneza bajeti, ishiriki kuihamasisha jamii kusimamia na kadhalika. Na wajibu wetu mwingine ni kuwa sauti ya wanyonge. Unajua mara nyingi sana hii kuwa sauti ya wasio na sauti ni wajibu ambao tunausahau sana. Na katika hili la kutafutaji wa rasilimali za ndani ni vizuri sasa tukaanza kuwasemea wale wanyonge ambao kutokana na sababu moja ama nyingine, ama kutokuwepo kwa bajeti ama ubadhilifu wa bajeti, hawa wanyonge ambao hawana watu wa kuwasemea ndio wanaoathirika zaidi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama waandishi kuwasemea. Hilo ni ndani ndio mambo ambayo ningeweza kusema ni ya msingi. Yako mambo mengi lakini ya msingi ndio hayo.